Lakini sasa maeneo yale ya Tigania East na Tigania West na maeneo ya Igembe, Igembe North na sehemu za Igembe Central imekuwa sasa hamna kulinda raia, hamna kulinda mali ya raia. Jambo hili halipendezi. Kwa hivyo nauliza serikali kuu, na hili si ombi, hapana. Hili ni haki ya watu wale, wanastahili haki walindwe. Na mara nyingine serikali imefifia kwa mambo ambayo inafaa kutekeleza, inasababisha raia wenyewe wachukue sheria mikononi. Si halali raia kuchukua sheria mikononi, maana watu wale wanapigwa mle wana uchungu, watu wale wanauliwa kule wana uchungu, wengine ni watu wetu wako makaburini, na kuna uchungu uko ndani ya mioyo ya watu wengi. Serikali, chukueni hatua ya haraka, muende muweze kuweka security ya kutosha na raia wakae kwa amani. Hawa raia wanachukuliwa vitu vyao, mifugo inaenda, mbuzi, kondoo na ng'ombe, ngamia na punda, ndizo vitu wanategemea, sababu wale watu wanakaa maeneo yale ni wafugaji, ndizo vitu wanategemea kwenye kusomesha watoto, kukidhi mahitaji ya kifamilia, kujiendelesha kimaisha, kulipa ushuru na pia wao wenyewe kufurahikia maisha. Lakini sasa jasho yao inaenda free, bure, na hakuna anayefuatilia. Ni uchungu, inauma. Serikali amkeni, anayestahili kuchukua nafasi aichukue sasa, anayestahili kwenda pale aende pale, maana subira subira japo inafuta heri, lakini mara nyingine huumiza matumbo. Jambo lingine nataka niongee na MP wa kaunti ya Meru. MP wa kaunti ya Meru, nyinyi mnapojiona, mnapotembea, mnapokutana, kula, kunywa, kukaa pamoja, mnaona kama mko mbele sana, na akili zenu zinawaambia hivyo. Kitu kimoja mmekosa kujua, tuliwachagua kusudi muwe sauti yetu kwenye national government. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata nikaulizwa sauti yenu wakati raia wanalia, sauti yenu national parliament ni gani? Hamna. Mko wangapi? Sijui kama mnajua namba yenu. Mko wa mbunge moja moja 9 wa kura. Tukiongeza nominated mbunge moja mnakuwa 10. Tukiongeza women rep mnakuwa 11. Tukiongeza senator mnakuwa 12. Tukiongeza governor na mdogo wa governor mnakuwa 14. Can't you imagine watu 14 hamwezi keti chini muitishe press conference na muongee na lugha ambayo rais ataisikia direct? Manake mara nyingine mbunge wetu mnashangaza mpaka nashindwa, mnatuchukua hatuyasoma, hatuelewi kinachoendelea. Maana mnatoka Nairobi kule mnafaa kupeleka hizi taarifa, mnakuja kutuletea taarifa hapa Meru na mnakuja kusiongea kwa Kimeru. Na mnasema rais, tunakuambia ulinde raia wetu. Mnaambia Rais Ruto amezaliwa Kalenjini na mnamwambia na Kimeru. Wabunge wetu wachaneni na uoga, na mna uoga kiwango kikubwa, na mnastahili kuambiwa. Na nafikiri sasa atakayewaambia ni huyu ya kwamba nyinyi ni waoga. Mbunge wa Igembe South John Paul, tulikuamini kwamba utakuwa shujaa kule, umeenda huko kakua kama wao. Mheshimiwa mkubwa, wakili wa heshima Kirima Nguchine, unarudi hapa kuongea na Kimeru, badala utumie hiyo taaluma yako kutengeneza miswada pale mbunge na uweze kucontrol kikosi cha wabunge waunge mswada huo mkono, mkiwa wabunge 12 plus governor na mdogo wa governor 14 in number, muweze kulete hata jeshi hapa kwa kuongea kwenu. Mumetuleti down tukiwa Meru, wabunge wetu mmetuleti down. Na sasa isitoshe, kitu cha ajabu, wabunge hao wote wengi 12 au nimehesabu ni wanaume. Can you imagine? Na sasa mimi ninauliza, Kama itawezekana, na kwa sababu mambo yote huwezekana, 2027 tuchague wabunge wa mama tupu. Pigieni Yesu makofi kwa hilo. Nataka kuongelea kuhusu wanasiasa wetu wakiwemo Rigathi Gachagua na timu yake yote, Rais Ruto na timu yake yote. Ndio siasa inasemekana ni game chafu, lakini hata hivyo uelewe kwamba uchafu usipoenda mahali uchafu iko uweze kukuchafua. Siasa msitumie kwa hii slogan ya kwamba ni game chafu mkaongea vibaya. Hata kama siasa ni msukumano, ongeeni kwa heshima. Nyinyi ni wazee, nyinyi mna familia. Mimi najua hayo yote mnaongea. Huyu anasema Rigathi ako hivi, mimi najua hakuna ukweli. Rigathi naye anasema rais ako hivi, hakuna ukweli. Hao watu wote wakakuja wakaketi tena pamoja, utasikia wakicheka wakisema tulikuwa tunalipuana tu ndio tuharibiane majina. Kama vile tu ilipokuwa kipindi cha former President Uhuru Kenyatta na former Prime Minister, may God rest him in peace. Vile walikuwa wanaitana Kemogoro Kigeke, ye mwizi huyu, lakini waliposhikana wakasema ilikuwa tu ni siasa. Kwa hivyo wanasiasa, tunajua ngemu yenu, ila mchunge, kwa sababu watoto wale wanasikia taarifa hiyo, vijana wanachukua ni serious. Wewe ambaye mnajua si ukweli. Kwa hivyo achaneni na matusi na muongee maneno yaliyokomaa na tutawaelewa. Usifikiri kuna mtu atatulazimisha kumchagua. Sisi wenyewe ni wachaguzi, tumechaguana since 1992 na wengine wamechaguana since 70 something. Kwa hivyo tunaelewa sababu ya kuchaguana, pia tunaelewa umuhimu wa kuchaguana. Jambo lingine tunajua ni nani anafaa hapa na ni nani anafaa pale. Kwa hivyo inafaa hivyo, na Mungu atapokea sifa. Mungu awabariki Kenya na Mungu abariki rais wetu na wanasiasa wetu na raia wote wa Kenya. La mwisho, serikali, kuna watu ambao wamedhurika kipindi cha mafuriko. Kuna watu sahii hawana makao, kuna watu hawana chakula, kuna watu kabisa hata watoto wao walihama kwenye masomo. Serikali, mkono wako ni mrefu, tuma washikadau wachunguze walioathirika na serikali muwapelekee msaada. Na mkifanya hivyo, sisi raia, viongozi wa kiroho, viongozi wa kanisa na kijamii, hatutakuwa na shida. Maana sisi kile hatutaki ni mpaka yule raia wa chini, hatutaki ateseke.